Hujambo, leo ni Jumatatu Februari 15, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu sana katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu unakujia baada ya kutafsiriwa kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari maalum ya neno la Mungu inayoletwa kwako kila siku ikusaidie kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mafundisho haya tayari yameshawabariki na kuwasaidia mamilioni ya watu duniani. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 sasa duniani na yamesambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi tu. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na nimekuletea kwa lugha ya Kiswahili ili kukupa urahisi zaidi wa kujifunza neno la Mungu na kushauri ujifunze mwenyewe kwa kina pia kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, toa kipaumbele zaidi kwenye maombi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Nalo linasema, maombi ya dhati ya moyo, ya dhati kabisa na yenye kuendelea kwa bidii, ya mtu mwenye haki hufanya nguvu kubwa kupatikana katika utendaji wake. Hii ni tafsiri ya Amplified Classic. Mathayo 17 inazungumzia habari ya kijana mdogo aliyekuwa na kifafa ambaye wanafunzi wa Yesu walishindwa kumponya. Hatimaye akaletwa kwa Yesu na baba yake. Na Biblia inasema Yesu akamkemea pepo naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Angalia kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 18. Wanafunzi kwa mshangao wakaenda pembeni kwa Yesu wakitaka kujua kwa nini walishindwa kukemea na kumtoa yule pepo. Yesu akajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo. Ninawaambieni kweli, mkiwa na imani kama punje ndogo ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, na hakuna ambalo halitawezekana kwenu. Lakini pepo wa aina hii hatoki ila kwa kuomba na kufunga. Majibu ya Yesu yanatupa wazo kuwa kuna aina fulani ya maandalizi ambayo ni lazima kwa baadhi ya vitu au mambo. Kwa hiyo, aina ya mwitikio unaoutaka kufanya katika roho utategemea na umakini unaouweka kwenye maombi. Kama unataka kuzaa kitu kwa mfano, au kupata kitu kwa mfano, au kuleta mabadiliko kwa mfano, bila shaka utahitaji muda makini wa ndani wa ushirika katika maombi. Ni sehemu ya sababu tunasisitiza juu ya muda binafsi wa maombi ambao unafunga kila kitu na kuzuia kila mtu nje, kisha uwe na muda wa kutosha na Bwana. Hebu uwe na mpango kamili na imara wenye mtiririko maalum, muda wa maana na bora uliopangwa usio na mwingiliano na chochote kwa ajili ya ushirika binafsi na Bwana. Toa kipaumbele katika hili, hasa hasa katika siku hizi za mwisho. Maombi. Omba pamoja nami. Mpendwa Baba, nina shukrani za dhati mbele zako kwa fursa na nafasi adhimu kuomba na kuleta mabadiliko ya makusudi na lazima wakati huu ninapokuwa na ushirika nawe. Naombea roho za watu waliopotea duniani kote, kwamba wingu la giza liondolewe kwenye fahamu na akili zao, na kwamba waweze kuipokea Injili. Pia natamka kwamba watumishi wa Injili watiwe nguvu, ili kwamba watakatifu wengi zaidi waweze kukamilishwa na kujengwa kwa ajili ya kazi hii kuu, katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 12 na pia Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, tafsiri ya Amplified Classic. Kwa leo naishia hapo.
Unaweza kufuatilia masomo haya kupitia channel yangu ya YouTube yenye jina langu. Pia kama una maswali au unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, napatikana kwa namba hii, alama ya kujumlisha 44 795 260 70 38. Mungu akubariki.